Jina naitwa Mheshimiwa Tinson Nzunda, ni diwani wa kata ya Nyimbili, lakini pia ndiye mwekezaji katika kiwanda hiki ambacho mmekitembelea. Leo nimetembelewa na ugeni kutoka Zanzibar, ukiongozwa na mneki wa jimbo la Kusini Unguja. Yeye pamoja na ndugu yetu mwingine wamekuja kuona shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Nimepata nafasi pia kueleza machache ambayo yanahusiana na shughuli zetu, changamoto na mafanikio, kwa sababu kila palipo na mafanikio lazima pana changamoto. Tumeongea hayo, lakini pia nyuma yangu nafikiri mnaona kuna kazi zinazoendelea, na kazi hizo zinazoendelea ndio msingi wa kazi zetu. Kampuni ambayo naimiliki na inayofanya kazi hizi inaitwa Lima Kwanza. Kampuni hii ina wakurugenzi wawili. Mkurugenzi mmoja ni Mbelgiji na mmoja ni Mtanzania ambaye ndio mimi. Mbelgiji anaitwa Eric Smith. Yeye ni majority shareholder, lakini pia ni mtu ambaye amekaa Tanzania kiasi kwamba sasa tunamfanyia hata utani tukimuita majina ya wenyeji. Kuna wakati tunamuita Nzunda, wakati mwingine tunamuita Mwashambwa lakini na yeye naona na enjoy kuwepo hapa. Sasa kifupi, kampuni hii ya Lima Kwanza ambayo ndio mmiliki wa kiwanda hiki ilianzishwa mwaka 2015, lakini na kampuni dada ambayo ni tangulizi inaitwa Lima Limited. Kampuni ya Lima Limited ilianzishwa mwaka 2003. Kampuni hiyo ya Lima Limited ndio iliyoizaa kampuni hii ya Lima Kwanza. Lakini Lima Kwanza ililetwa kwa sababu ya kuepuka maswali mengi ya kikodi ambayo yalikuwa ikikanganya shughuli za makampuni haya mawili. Kwa kuondoa mkanganyiko, tukaona ni vyema tuanzishe kampuni ya Lima Kwanza ambayo kazi yake ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya biashara za mazao, wakati kampuni ya Lima ni kufanya kazi za kilimo. Lakini inafika mahali ni ngumu sana kuzitofautisha shughuli hizi, hata unaikuta mahali pengine kampuni ya Lima pia inafanya biashara za mazao. Kampuni hii ya Lima Kwanza inamiliki kiwanda hiki cha kahawa, lakini inamiliki kiwanda cha kukamua mafuta ya maparachichi. Imehamasisha kilimo hicho kwa muda mrefu. Hamasa iliyoenda kwenye jamii imekuwa ni kubwa kweli kweli, imepelekea uzalishaji kuwa mkubwa. Sasa tuna mgogoro wa kiuzalishaji sasa, kwamba kinachozalishwa ni kikubwa kuliko tunachoweza kukiprocess. Wakulima waliohamasika kufanya uzalishaji wanaanza kukosa mahali pa kuuza matunda, kwa sababu nanunua yale ambayo tu naweza nikaya process. Nikinunua mengi yanaoza, na mwisho wa siku nitakuwa naingia kwenye hasara. Ombi na mawazo yangu na maono ya kampuni ni kuiomba serikali iangalie jinsi ya kuweza kufanya ruzuku ikaja kwenye upande wa kiwanda ili tuongeze upana wa uzalishaji ambao mwisho wa siku utakula matunda yote yanayozalishwa na wakulima. Hivyo tutakuwa tumeweza kuhakikisha kwamba tunawapa kipato wakulima, tunawapunguzia makali ya umaskini, lakini pia tunaingiza dola za kutosha ndani ya nchi na pia tunazalisha ajira za kutosha. Mwisho wa siku tunaondoa kero ambazo zinaendelea kuwa ni za kudumu katika jamii.
Yangu naitwa Makame Ramadhan Mbanja, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Leo nipo katika wilaya hii ya Mbozi, mkoa wa Songwe, na leo ni ziara yangu ya siku ya pili. Baada ya ziara yangu ya jana, tumepata fursa ya kuja kutembelea kuona jinsi ya utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulivyopokelewa na wajasiriamali ama wafanyabiashara wawekezaji wazawa. Tumekuja katika mashamba haya ya kilimo. Kama tunavyojua Mbozi kazi kubwa ni kilimo, na sisi kwa sababu tunatoka Zanzibar, kule kazi kubwa ni uvuvi. Kwa tumekuja kuona kilimo na uvuvi vipi tunaweza tukakombaini hivi vitu vikawa pamoja. Leo mimi na mwenzangu mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Kusini Unguja tumepata fursa hii kuja kujionea wenyewe na tumeona kazi kubwa iliyofanywa na wawekezaji hawa wazawa. Kwa kweli tumetembelea mashamba ya kahawa, mashamba ya parachichi na mashamba ya vitu vingine kwa ujumla. Mashamba ni makubwa na yapo vizuri, watu wamejiimarisha, na hapa kwa sasa tupo katika kiwanda ambacho kinachakata hiyo kahawa yenyewe kuwa tayari kupelekwa nje kwa kuuzwa. Na kabla ya hapa tulitembelea kiwanda ambacho kinatoa mafuta ya parachichi. Sisi kwa kweli tumeemewa, hatukutegemea tulichokikuta hapa, hatukutegemea kwa sababu tulikuta tu kama labda watu tulifikiri kwamba watu wanalima alafu wanatoa, lakini kumbe watu wamejiongeza. Na hii kazi inayofanywa hapa inafanywa na mwekezaji mzawa ambaye ni kaka, pia ni diwani wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii. Hii sasa mimi imezidi kunivutia kwa sababu moja kati ya sera zetu za Chama cha Mapinduzi sasa hivi tumetoka kwenye siasa, tumesema siasa na uchumi. Kama siasa na uchumi, huu ndio uchumi.
Mwenzetu huyu amejiongeza na ametengeneza ajira zaidi ya 300 permanent na ana ajira zaidi ya 150 zaidi ambazo zinakuwa temporary miezi 3 kwa kila mwaka katika kuchuma na kuchakatua zile kahawa. Hizi ni ajira nyingi ambazo yupo nazo anawapatia wananchi wetu katika vijiji vyetu hivi ndani na nje ya mkoa huu. Sisi kwa kweli tunashukuru, lakini pia tumeona changamoto ambazo zipo ambazo serikali kama serikali tunaweza tukaiambia sisi kama Chama cha Mapinduzi iweze kufanya kazi kwanza kufikia katika maeneo haya, wafanya biashara ama wakulima wazawa wanafanya kazi yao, wale wahusika wa sekta hizi za kilimo wawakusanye watu hawa, wakae nao kwa pamoja, kwanza wasikilize nini kilio chao. Soko hili lipo, mazao haya yapo, lakini baada ya sisi kulima tunayauza kwa bei inayotakiwa, na kama sivyo, biashara hii inatakiwa ifanywe nini, tufanye nini? Basi wanaohusika na sekta hii ya kilimo, sekta hii ya biashara, tunawashauri waje wakae pamoja kuongea na wawekezaji na wakulima wetu wazawa, ili kuona namna gani tutaweza kuwasukuma wenzetu wa hapa wakulima kuona mazao yetu yanafanikiwa na wanapata faida wao na wananchi wetu. Kiwanda hichi kikiendelea, ndio sasa sisi sera yetu ile ya kuongeza ajira Tanzania inazidi kuongezeka. Kiwanda hichi tukikiongezea uwezo, akipanua zaidi kuwa na kiwanda kikubwa zaidi, ndio ajira zitaongezeka hapa, na ile sera yetu ya kupata ajira nyingi kuzalisha kwa mwaka au kwa miaka 5 itapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo nawasihi kabisa wahusika, mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, wafike katika maeneo haya ama wawaite hao wenzetu wakae nao na wasikilize changamoto zao zinazowakabili ili kazi zao ziende vizuri.
Dhati wa moyo wetu tunampongeza sana, na tunaona wazi kabisa katika utekelezaji wa ilani wa zile ajira zaidi ya milioni 8 tumeanza kuziona pia kwa wazi zaidi katika kiwanda hiki tulipofika, na tunampongeza sana kwa moyo wa dhati. Ombi letu Wizara ya Kilimo ifike ione namna gani jambo hili analifanya. Wizara ya Viwanda na Biashara ifike ione namna gani itawekeza nguvu kubwa kuweza kumsapoti ili aweze kuendelea kuajiri vijana wengi na vijana wengi waendelee kupata ajira na tuweze kwenda kimaendeleo zaidi na kusonga mbele. CCM oye! Mama Samia oye! CCM oye!